Karibu katika ziara ya katibu wa idara ya itikadi, siasa na uenezi CCM Zanzibar, Hamisi Mbeto. Katika ziara hii ametembelea skuli ya sekondari ya Hasnu Makame mkoa wa Kusini Unguja iliyopata maafa ya kuungua kwa moto katika bweni la wasichana, moto ambao ulisababishwa na hitilafu ya umeme, kama ambavyo mwalimu mkuu wa shule hii ndugu Bakari Mohamed Ali anaeleza.
Ajali imetokezea siku ya Alhamis, usiku wa Alhamis tarehe 12 majira ya saa 1 mpaka 1:30 hivi ndio ilipoanza. Kiukweli sisi walimu tuna kawaida kuwepo hapa muda wote, ndio kama ilivyo shule yetu ni shule ya bure. Kwa hiyo kuna wengine walikuwepo humu shuleni, wengine walikuwepo majumbani kidogo kujiandaa na kuja. Mara tukasikia sauti tofauti tofauti, wengine wamekuja huku, wengine wamekuja, kila mmoja na wepesi wake. Wale ambao wameshuhudia kwa mwanzo mwanzo pale wakaja kutuita sote, tukamiminika kwa mmoja wetu tulokuwepo, tukaanza harakati. Kiukweli tulipofika pale tulichokishuhudia kikubwa ni kwamba tunaona moto sehemu ya juu ya paa. Kwa hiyo tukaanza harakati za uokozi moja kwa moja, kwa vile huko juu tulikuwa sisi njia zetu za kuokoa kupambana na moto zilikuwa ni nzito sana. Kwa hiyo moja kwa moja tulichokiona sisi mbele yetu ni kwamba tuokoe baadhi ya mali ambazo zimo na kupita ndani kuona je, kuna mwanafunzi yote kabakia. Kikawaida wakati ule si muda wa kubakia kule, lakini binadamu wakati mwingine wengine wana dharura tofauti tofauti, wanaumwa, wengine bado hajamaliza harakati. Kwa hiyo tukapita tukajiridhisha kwamba hakuna watu isipokuwa watu wawili walikuwepo, na wao tukawawahi haraka haraka, na vitu tulivyoviwahi tukaviwahi, tukaja zetu na kufanya mawasiliano tena hapo.
Kwa upande wake Katibu Mbeto ameeleza namna ambavyo alipokea taarifa hiyo na kuahidi kutoa ushirikiano ili kurudisha skuli hiyo katika hali yake ya awali.
Na Chama cha Mapinduzi kimeguswa kwa huzuni kubwa sana ili tukio. Sasa sisi tuseme tu kwamba tuendelee kuwa pole, tuwe na ustahimilivu. Ni mtihani wa Mungu umetokezea, hatuna budi kuupokea. Lakini mimi kwa kweli ni kushukuruni sana, lakini nikupongeze sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya pamoja na chama, pamoja na wazee wa skuli, pamoja na walimu wote kwa kuchukua jitihada ambazo za kunusuru watoto wetu na vifaa. Basi na sisi Chama cha Mapinduzi tumesema leo tuje kujionea, lakini na sisi mwalimu mkuu tutaleta mchango wetu. Kama Chama cha Mapinduzi tutaleta mchango wetu, lakini nikuombe Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, watoto hao mtihani umefika, tutafute kufanya utaratibu hawa watoto tuwarejeshe.
Baada ya hapo alielekea katika jimbo la Chwaka ambapo alishuhudia resi za baiskeli pamoja na ngalawa na kisha kuzungumza na wananchi.
Madhumuni ya tamasha letu hili kuadhimisha na kumpongeza Dr. Mwinyi kwa kazi kubwa ya kutuletea maendeleo ya nchi yetu. Tena nikwambieni, kutokana na jitihada kubwa alizofanya Dr. Mwinyi, makusanyo ya mapato ya Zanzibar yameimarika, tena yameimarika vizuri, tunaweza kulipa mshahara ndani ya tarehe 14, na Dr. Mwinyi ameshalifanya hilo. Nani kama Dr. Mwinyi? Tunasema Dr. Mwinyi tunampongeza miaka mitatu, hatumpongezi tu kwa sababu Dr. Mwinyi anafanya vitu na hivyo vitu tunaviona. Kweli si kweli? Jamani, hayo niliyosema mnayaona muyaoni mkipita? Kazi kubwa inafanywa na Dr. Mwinyi, kazi kubwa anafanya Mama Samia, lakini kazi nzuri wanafanya waheshimiwa wabunge wetu, wanafanya wawakilishi wetu. Kwa kweli tuwaunge mkono, lakini nachotaka kukwambieni, tunaposema miaka mitatu ya Dr. Mwinyi tunamaanisha maendeleo.
Ziara hii ni moja ya sehemu ya shamrashamra za kumpongeza Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kutimiza miaka 3 ya uongozi wake na namna ambavyo anazidi kuleta maendeleo nchini. Mimi ni Nuru Mangi wa Alfatah TV Online.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, Alfatah Charitable Association Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp alama ya kujumlisha 255 777 8584 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.